Refresh.
But on the other side we have Kusah kwenye Refresh na tumesikiliza na kuona kazi yake mpya aliyomshirikisha Ruby, lakini one question ni kwamba hivi haikusumbui kumwona Ruby akifanya kazi na kupambana kwa hali yake ilivyo sasa hivi ya ujauzito? Kwa mfano kama kurekodi, kuperform, hauhisi kwamba anahitaji mapumziko kidogo?
Kitu ambacho Tanzania hawaelewi ni kwamba mimba sio ugonjwa, unajua eh? Mimba ni baraka tu ile, ila sio kama ukiwa na mimba unakuwa unaumwa au ukiwa na mimba unakuwa utembei, ukiwa na mimba huwezi kuimba, hapana. Kwa sababu hata sipoenda kwenye show Ruby anakaa ndani anaimba pia, ni vile vile tu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimba si ugonjwa. Ukiwa na mimba sio kama usifanye kazi. Tulikuwa tunamuona Beyonce ana mimba kubwa lakini anafanya show kali. Ila Bongo watu hawajazoea hivyo. Kwa hiyo mimi nimwambia kabisa, mama una mimba, ila mimba si ugonjwa. Tufanye kazi, hebu piga kazi, yeah. Kwa hiyo mimba si ugonjwa. Mimi nafurahi sana, wala simwambii chochote kwamba aache kufanya kazi au vipi. Ikifikia muda wa kumwambia aache, nitamwambia.
Na tukizungumzia Ruby, we know right now wewe ni mtu wake wa karibu ambaye unamsaidia pia kwenye kazi zake za muziki. I wanna know ni maneno gani ambayo ushawahi kuzungumza na Ruby baada ya kuondoka kwenye management yake ya zamani, kama ushauri and stuff like that.
Mimi nilikuwa mshauri mzuri sana na mliwazaji, na hisi ndio maana paka Ruby yuko pale. Na mimi pia si kama nimesababisha, ila nimechangia Ruby kuondoka kwenye management yake. Ya, kwa sababu nilimshauri pia, nimuelekeza kwamba mambo yanatakiwa ende hivyo. Usimwamini mtu. Kama una kitu chako unakifanya, basi simama wewe kama wewe, kwa nini usisimame? Wakati ukipeleka Wasafi nyimbo yako itachezwa, ukipeleka wapi nyimbo yako itachezwa, kwa nini usifanye? Kwenye management yake nilikuwa naona kabisa hapa ni sehemu ambayo asingeweza kufika kwa sababu kulikuwa na maneno mengi sana, alafu thamani yake ilikuwa haichukuliwi kama Ruby, unajua eh? Nilikuwa na Ruby saa nyingine kule ofisini kwa paka naona kweli yani mke wangu anachukuliwa, mbona ana kitu kikubwa sana, unajua? Kwa hiyo nikaona kama sehemu thamani yako haionekani, kwa nini uendelee kuwepo?
Alafu one question, hivi ushawahi kufanya kazi yoyote bure au bila malipo kama kujitolea?
Yaani katika maisha yangu mimi nahisi ndio maana nimechelewa kidogo kujulikana. Sijai kupenda kufanya kitu bure na sitakaa nifanye kitu bure. Yaani kwa sababu mtu ana jina lake aniite nifanye kitu bure, si kweli. Kwa sababu kazi ninayokuandikia nenda kukuingizia nini? Nenda kuingizia pesa. Kwa hiyo wengine wanajirahisisha kwa sababu wanataka kujulikana. Mimi nataka kujulikana, lakini nataka niwe msanii mwenye pesa. Kwa siwezi kufanya kitu bure. Mimi na kila kitu ninachokifanya nimelipwa.
Na vipi, mshawahi kufikiria Ruby kwenda international, like let's say kufanya show sehemu kama Kenya ambapo wanaelewa sana muziki wa live, kwa sababu Ruby anaonekana kubobea sana kufanya muziki wa live?
Kwa nini tutafute show Kenya? Kwa nini sio Tanzania tukafanya live tu afu watu wakaendelea kupenda? Kwa sababu Watanzania wanapenda kitu chochote kizuri, ila ni watu wanafanyaje? Kwa hiyo siwezi nikakimbia nchi yangu nikaenda Kenya. Wao wa Kenya ni kina nani? Ni watu pia. Kwa hiyo watu wanapenda kitu kizuri tu. Kwa naamini ipo siku itafikia tutaboresha na tutafanya vitu vikubwa, watu watakuwa wanapenda tu show za live ya.
Refresh.